Kwamba amepokea taarifa yako ya ajira zile za kujuana. Tunaendelea na Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, wakati huo Mheshimiwa Deus Clement Sangu pamoja na Mheshimiwa Shabibi wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante, nikushukuru, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu katika Wizara ya TAMISEMI utajikita sana katika mambo matano. Mambo ambayo nitajitahidi kuchangia kama muda utanifaa au nitapata muda wa kutosha, nitachangia kuzungumzia ufinyu wa nguvu kazi, nitachangia kuhusiana na mifumo ya kazi, nitachangia pia kuhusiana na changamoto ya kimaadili, nitachangia pia kuhusiana na tatizo la ajira na jinsi ya kulitatua, lakini pia nitazungumzia ushauri jinsi gani tunaweza tukatatua baadhi ya changamoto kama muda utanitosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kusema kwamba Wizara ya TAMISEMI ni wizara kubwa, lakini ni wizara muhimu sana, na wizara hii ni mtambuka. Pamoja na umuhimu wake.
Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane. Mheshimiwa Mchungahela anahutubia taifa. Endelea Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama nilivyosema, Wizara ya TAMISEMI ni wizara kubwa, lakini ni wizara muhimu na ni wizara mtambuka. Pamoja na umuhimu wake na ukubwa wa wizara hii, kama wizara nyingine kwenye nchi hii zina changamoto. Changamoto kubwa iliyoko katika Wizara ya TAMISEMI iko katika ufinyu wa nguvu kazi. Licha ya kwamba kuna changamoto nyingine, lakini eneo hili naliona ni eneo ambalo linasumbua sana kiasi cha kufanya kwamba hata utekelezaji wake wa majukumu ukawa hauwezi kwenda sawa. Shida iliyoko hapa kuna uchache wa watendaji, lakini hata wale walioko baadhi yao ni wachache tu ambao ni bora, kwa maana kwamba quality, lakini hata hao wenye quality bado wengi, baadhi yao wanakosa uweledi. Hali hii inasababisha changamoto nyingi, zikiwapo ni pamoja na hasara zinazojitokeza katika maeneo mbalimbali, hususan katika maeneo ya walaji kwa maana ya halmashauri. Miradi mingi inayokwenda kule, kutokana na changamoto nilizozigusia hapo, zinasababisha kusimamiwa na watendaji ambao baadhi yao hawana weledi, lakini wengine hawana sifa, lakini hata ufahamu wa jinsi ya kufanya hiyo kazi aliyotumwa inakuwa shida. Kutokana na usensitivity wa taarifa ambazo nitazitoa, sitataka kuzungumza in details hizi taarifa, nitazizungumza tu generally. Kwa mfano, kuna watu wamepewa kazi, mainjinia ambao wamepewa kazi, kazi ilikuwa ni ya engineer, lakini amepewa mtu wa certificate, lakini pia hana uelewa wa kufanya kazi hiyo, hali ambayo imepelekea kutokea na hasara kubwa katika usimamizi wa miradi, hususan katika miradi ya elimu pamoja na miradi ya afya. Kama nilivyosema, sitataka kwenda kuingia kwenye details, ninazungumza tu generally. Nafikiri hizi details nitazituma kupitia mchango wa maandishi. Lakini kuna changamoto ya mifumo pia.
Mifumo inayotumika hapa TAMISEMI, mifumo ya kifedha kwa mfano, haioani, yani haishirikiani, haisomani. Unaweza ukakuta kuna taarifa zinatakiwa zipelekwe, zinakwenda taarifa ambazo sio sahihi. Lakini hali kadhalika kumekuwa na changamoto ya watendaji kukaidi taratibu za utekelezaji wa majukumu yao, lakini pia kukaidi maelekezo kutoka kwenye mamlaka zinazowatuma. Pia kama nilivyosema kwamba nahitaji kuzungumzia pia kidogo kwenye tatizo la ajira. Hapa naomba kidogo kama ushauri. Kwa bahati nzuri tulikuwa na ajira mwaka jana au muhula uliopita. Zile ajira kwa kweli zimetuletea changamoto kubwa sana wabunge. Zimetuletea changamoto kubwa. Kwa sababu gani? Maeneo yote takriban ya vijijini kuna shida ya ajira, na ajira zimetangazwa na wengi wamekuwa na matumaini kwamba kwa namna moja au nyingine wanaweza kazipata. Lakini kilichotokea ni kwamba kuna maeneo hawakupelekewa kabisa, yaani kwamba watu hawakuajiriwa, lakini kuna maeneo mengine yameajiriwa idadi ya watu wengi. Hatutaki kuzungumza kwamba wapi ilikuwa vipi, wapi ilikuwa vipi, lakini kwa mfano tu mimi jimboni kwangu katika ajira zote zilizotoka za elimu pamoja na shule ni watu wawili tu ndo walipata ajira ile. Kwa kweli sio fair, na kuna idadi ya watu wengi sana ambao wamekosa ajira na lakini wamesoma na wanatarajia pia na wanaomba. Kwa hiyo unavyopeleka watu wawili katika jimbo zima, sidhani kama huu mgawanyo wa keki uko sawa. Naliomba jambo hili tuliangalie kwa umakini. Ninashauri kwamba katika hizi ajira 21,000 basi tutenge ajira 5,000 zibaki kwenye wizara kama msawazo, lakini zile ajira nyingine, yani kwamba 21,000 ukitoa 5,000 itakuwa ngapi hapo? Hizo zitakazobakia tuzigawe kimajimbo. Tuangalie proportional amount ambayo kila jimbo inaweza ikapata, kila jimbo ipate kwa kiwango kadhaa, alafu zile zingine 5,000 ndo ziende katika kufuata hizo taratibu ambazo mlizifanya huko nyuma. Baada ya kusema hapo hayo, naomba kuunga mkono hoja. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mchungahela, ulipozungumzia majimbo hapo ikabidi nikuongeze na sekunde kidogo, maana najua sana Mufindi nao watapata kusini kule. Haya.